Do you like her?
Yes, I do.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Alma, nimesema namlike, sio nampenda. Tafadhali hebu rudi twende nyumbani. I love you.
Nilidhani leo huna shida na mimi nikaona heri nijiondokee.
Utanielewa siku nyingine, ila kwa sasa hebu twende nyumbani, nimechoka eti.
Hebu twende kabla sijabadilisha maamuzi.
Natamani ningeushika mkono wake, natamani ningemkumbatia mabegani mwangu na kumhakikishia kila kitu kitakuwa sawa, nimsahaulishe maumivu ya mama yake. Oh Jairus, laiti kama.
Alma, bado sana nitangulie?
Mbona leo una haraka hivyo?
Sitaki kuchelewa, nina discussion na Bahati.
Huyu Bahati siku hizi.
Nini sasa, si unajua ananifundisha, kinachokushangaza ni nini?
Hamna, niko tayari twende.
Vipi, umenisubiri sana eh?
No, hata mimi ndo nimefika.
Basi twende tukaendelee. Vipi lakini upo salama?
Mimi?
Ndiyo wewe, kwani nimeuliza vibaya?
Hapana, ila niko salama, ndo maana nimeshangaa.
Ni vyema kumuuliza mtu kama ni mzima, sababu waweza kumuona nje mzima kumbe ndani anakufa polepole.
Niko salama, amini hilo.
Bahati, angalia. Vipi, uko salama?
Sijui hata. Vipi, mpo salama?
Sijajua, huyu mwenzangu ndio amegongwa.
Vipi, upo salama? Hujaumia popote? Oh, amekuchoma na kanyula. Tunahitaji kwenda CTC.
CTC tena nesi, kuna nini?
Ile ni kesi ya psychosis HIV stage 4. Oh Mungu, oh Mungu wangu nisaidie. Siwezi kupata ukimwi, Mungu nisaidie.
Hapana, huwezi kupata. Twende CTC ukaanze PEP leo.
Siku hizi hata muda na mimi huna tena eh?
Alma, kwa nini unasema hivyo?
Sababu naona muda wote wewe uko na Bahati, hadi hostel siku hizi unakuja naye. Vipi na kwako ushampeleka?
Alma, mimi sipo hivyo unavyodhani.
Niambie basi ukoje?
Bahati anaumwa, unalijua hilo?
Anaumwa nini? Mbona mimi sijui?
We, ina maana hujui Bahati yupo kwenye PEP?
Ndiyo yupo kwenye PIP, najua, kwani PIP ni ugonjwa?
Alma, Bahati anahitaji psychological support. Hivyo unadhani kunywa PEP ni kitu rahisi eh?
PIP jamani, si anakunywa kimoja asubuhi, kwani ndio ulimsababishia kunywa hizo PIP?
Alma, unamwona rafiki yako sasa hivi hata tabia yake imebadilika. Amejawa na hofu, hayupo sawa, amejawa na wasiwasi kwamba baada ya mwezi atakutwa na nini. Alafu unasema haumwi?
Okay. Hata kama ni kweli, sasa wewe anakuhusu nini? Kuwa naye kutabadilisha hayo majibu yatakayokuja au? Anahitajika ajiandae na kukubaliana na ukweli kwamba ile ni ajali ishatokea, hawezi badili kitu.
Kumbuka sisi ndio tunaotakiwa kumfanya akubali hali yake. Tunatakiwa kumsapoti katika kipindi hiki kigumu mpaka pale majibu yatakapotoka.
Bahati ni mjasiri siku zote, sijaona unachofanya hapo. She is not like you, labda kama una yako.
Seriously, Alma, sio kila mwenye uhitaji hadi aseme anahitaji hiki. Pale unapohisi mtu anakuhitaji na una uwezo wa kumsaidia, msaidie. And this is what I'm trying to do.
Yaani hata sikuelewi.
Huwezi kunielewa. Najaribu kulipa fadhila hapa.
Fadhila?
Huwezi kunielewa Alma, hebu twende nikupeleke, nahitaji kuwa mwenyewe.
Sawa, utanikuta kwenye gari.
Bahati, unaenda wapi saa hizi?
Naenda darasani, kuna kazi sijafanya.
Saa hizi unaenda na boda au?
Ah, siendi hata kule campus, naenda hapo studying room.
Hebu ngoja nivae nimfuate huyu.
Ehe, vipi, mbona unaongea mwenyewe?
Umepishana na Bahati huko?
Hapana.
Ebu ngoja nivae nimfuate, sababu siku hizi hata simuelewi.
Kasema anaenda wapi?
Kusoma.
Kusoma saizi kweli?
Acha tu hizi ARV hizi zinamtesa mtoto wa watu kweli.
Haya mwaya, we nenda, kikitokea chochote nijulishe.
Bahati jamani, umeenda kusomea wapi? Hata daftari hujabeba lakini.
Bahati, unafanya nini hapo?
Jairus, usiku huu unafanya nini huku kwetu?
Nimetoka kumdrop mtu hapo hostel ndio narudi.
Aha, sawa, ila mbona huku sio hostel zenu zilipo?
Hapana, siendi hostel, naenda nyumbani. Ingia basi kwenye gari, nje kuna baridi.
Ah, hamna, mi bado natembea tembea, najisikia kutembea.
Usiku huu sio vizuri kutembea mwenyewe. Ingia kwenye gari nikupeleke sehemu nzuri utembee hadi asubuhi. Bahati rafiki yangu, kwa nini unakuwa hivi lakini?
Vipi, nakuwaje?
Sasa hivi upo kama haupo, yaani haueleweki, hata ule umakini wako wa darasani umepungua sana. Shida ni nini?
Hamna, sina shida yoyote. Mbona mi nipo kawaida?
Saizi usiku unatembea mwenyewe barabarani alafu unasema upo kawaida? Haupo sawa, hebu niambie tatizo ni nini?
I don't know, naogopa kila kitu, naona kama kila mtu ananicheka na kuniona nina ukimwi tayari.
Shh, usilie, kila kitu kitakuwa sawa, usilie tafadhali. Kwani nani amekucheka? Hakuna anayekucheka hata mmoja. Kila mtu anajua haya ni matatizo ambayo yapo kwenye maeneo yetu ya kazi ya kila siku.
Hamna, we hukusikia ile siku nilipoambiwa napenda sana kukaa wodini, wacha yanikute.
Sio watu wote wanasema hivyo, asilimia kubwa wanakuonea huruma.
Lakini bado haitoshi kubadilisha majibu yangu. Vipi majibu yakitoka nina ukimwi?
Usiseme hivyo bwana, huwezi kupata ukimwi, umepata PEP kwa wakati.
What if yakitoka positive nitasemaje nyumbani? Nitaishije mimi nikijua nina ukimwi?
Bahati, bado hujapata majibu, hebu acha kujiwazia mabaya. Halafu hata ukipata, kila mtu anajua ajali uliyopata. Utaishi tu, mbona watu wanaishi?
Jairus, maisha ya kunywa dawa kila siku sitayaweza. Heri nife.
Ufe? Usiseme hivyo. Unajua unaposema heri ufe unachukua maamuzi binafsi. Vipi kuhusu wale wanaokupenda, unawaachaje? Je, wataweza kuishi bila wewe?
I don't know, hata sijui nakuwa kama sina bahati. Sasa hivi niko huku nanywa pep. Nashindwa hata kumwambia mama sababu naye ana stress zake.
Hebu tulia kwanza, hutakiwi kuongelea haya kwa sasa. Nikakuchukulia kinywaji gani?
Saa hizi utapata kinywaji kweli?
Ndiyo, kuna baa pale juu.
Niletee non-alcohol yoyote.
Sawa, kaa kwenye gari usitoke, maana sio salama usiku huu.
Mbona umerudi mwenyewe? Bahati yuko wapi?
Yupo huko.
Wapi? Yupo salama lakini?
Wala hata usiwaze, yupo salama. Anatoka, anatutia mashaka, anaenda kusoma bila madaftari, kumbe anaenda kuonana na bwana wake.
Bwana yake? Toka lini? Bahati hana hayo mambo.
Nimemuona kwa macho yangu anaingia kwenye gari ya Jairus.
Unasemaje wewe?